Na kile kilichoko angani. Mungu ametupa mamlaka nchi kavu na vile vyote vilivyo ndani ya nchi kavu. Lakini ili tupate kudhihirisha hii mamlaka na kuleta uhalisia, ni pale ambapo anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, alafu ikaweka wakatawale. Kwa hiyo unapoona mtu anatawala, ndiye anayethibitisha mamlaka ambayo yako ndani ya sura na mfano. Tunaposema sura na mfano, si kule kuonekana kwa nje, si kule kutambulikana kwa nje, si kule kujulikana kwa nje. Anaposema kwa sura na mfano wake, anazungumzia picha ya ndani, hali ya ndani ya kiroho ambayo inadhihirishwa kupitia utawala. Kwa hiyo mtu ambaye anatembea katika mamlaka na anatembea katika sura na mfano halisi aliyokoka, maana yake utaona udhibiti na udhihirisho wa nguvu za Mungu zinazofanya kazi juu yake, angani atakachokisema, ardhini atakachokisema, na baharini atakachokisema. Udhihirisho wa mamlaka unathibitishwa na sura halisi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akiweka sura yake na mfano wako, maana yake tutaona uthibitisho wa kile kutokea utawala. Kwa hiyo utawala ndio unayoamua kwamba huyu mtu ana sura halisi na mfano wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo udhihirisho wa sura ya Mungu na mfano wa Mungu ni namna anavyoweza kudhibiti, ni namna anavyoweza kumiliki, ni namna anavyoweza kutawala. Kwa hiyo haitoshi tu nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sawa, haina shida, lakini nataka tuone namna ambavyo una exercise, unaachilia ile mamlaka juu ya nguvu zilizoko juu, juu ya nguvu zilizoko majini, juu ya nguvu zilizoko nchi kavu. Kwa lugha nyingine, Mungu anapoachilia sura na mfano wake ndani ya mtu, maana yake inaachilia hali ya yeye kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Uumbaji wa Mungu maana yake unasimama kama mtawala kwenye kila ambacho Mungu amekiumba. Unaweza ukakiamuru kikae sawa sawa, kikakaa sawa sawa. Unaweza ukakiamuru kitu kifanye hivi, kikafanya hivi. Shida ya watu ni kwamba hawajui wao ni nani, ndio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo uumbaji wa kiungu ndani, ambaye kila ambacho Mungu ameumba, ndio maana unakuta wapo wakina Yoshua waliweza kucheza na jua lisiende. Unakuta kuna vitu, manake Mungu alivyoviumba vitu ametupa sisi kama waangalizi na waamuzi juu ya vitu alivyoviumba. Kwa hiyo haijalishi ni majini, haijalishi ni mazingira, haijalishi ni hali ya hewa, haijalishi ni chochote, Mungu ameweka yale mamlaka mkononi mwako. Ila kwa mtu anayejijua anaweza akatana out kila aina ya upinzani, akafanya inachotakiwa iwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimeona mimi ninazuia mvua, wala sio hadithi. Nimeona kwa macho yangu, nimeona nikiomba mvua ikija kwa macho yangu. Kwa nini? Najua position. Unajua, badala ya Mungu kutenda unatenda wewe, badala ya Mungu kusema useme wewe, badala ya Mungu kukemea unakemea wewe. Usipojijua wewe ni nani, utahangaika sana. Utafikiri labda vitu viko mbali, kumbe majibu unayo wewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilianza kuzungumza juu ya maeneo ambayo Vita vinapiganwa. Nilizungumza juu ya uumbaji, vitu ambavyo Mungu ameviumba vina nguvu, kwamba ardhi ina nguvu. Kama ulikuwa hujui, ujue ina nguvu, na adui anaweza akasuka vitu vyake kupitia ardhi akakushambulia, akakupiga kabisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilizungumza ardhi sana, sipendi kurudia kama ukuwepo. Kama kwenye YouTube kuna hilo somo ambalo Ngolo huwa anatupa muda mfupi, unaweza ukaangalia ukaangalia angalia, sijui kama utapata katika hali upana. Sirudi, leo nazungumzia eneo la pili ambalo ibilisi anaweza akatumia, eneo la pili la vita vya kiroho ambavyo vinakitwa ni eneo la maji. Maji. Wapendwa wengi hawajui nguvu ya maji ilivyo, kama vile wasivyojua nguvu ya ardhi ilivyo. Maji ni eneo kubwa sana, andika hivyo hivyo, kwa nguvu za giza. Ni eneo kubwa sana kwa nguvu za giza, kwa sababu 50% ya dunia ni maji. 50% ni eneo kubwa sana kwa nguvu za giza, na adui anatumia eneo hili kusuka madhabahu dhidi ya wana wa Mungu. Adui anatumia maji kusuka madhabahu dhidi ya wana wa Mungu. Usipojifunza kumshinda shetani na nguvu zake katika eneo hili la maji, itakuwa ni vigumu kwako kuona ushindi kwenye maisha yako. Usipojifunza kumshinda adui kupitia adui na nguvu zake kupitia eneo hili la maji, itakuwa ni vigumu kuona ushindi kwenye maisha yako. Ni lazima ujifunze kurusha makombora ya Mungu katika eneo hili ili kumdhibiti adui na jeshi lake. Ni lazima ujifunze kurusha makombora ya Mungu katika eneo hilo ili kumdhibiti adui na jeshi lake. Na nitakupa mistari kadha wa kadha, alafu nitakwambia na kitu cha eneo la tatu, lakini kwa ufupi sana, alafu baadaye tutaomba kupitia hili eneo la maji. Nimesema adui anatumia maji kusuka madhabahu zake ili kushambulia watu wa Mungu. Unapoona maji, iwe ni mto, iwe ni ziwa, iwe ni bahari, iwe ni chemichemi, ni dili hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Iwe ni kisima, ni dili katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 7 ule mstari, tusaidie ufunguo mlango mashemasi. Sasa nyie mpo kama mpo sasa ule mstari wa 14 hadi 15. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, sema asubuhi. Tazama, atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto, ili upate kuonana naye, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. Ukisoma mistari hii, kuna vitu unaweza usivione. Mara kwa mara Farao alikuwa anapenda kwenda majini, mto Naili, mara kwa mara. Kwa nini? Kwenye madhabahu yake iliyokuwa inaoperate kwenye huduma na maisha yake ya kifarao, alikuwa anatiwa nguvu na madhabahu kutoka kwenye mto. Na ndio maana Mungu akampambanisha Musa na yeye tena, akamkumbusha ile fimbo, ile mamlaka, usije ukaisahau, usije ukaisahau. Kwa sababu gani? Ni beto kati ya mamlaka na mamlaka. Yeye anatumia nguvu kutoka kwenye madhabahu iliyoko kwenye maji, na Musa amesimama na fimbo ya Mungu inayosimama kama mamlaka ya kiungu kwa ajili ya chochote kile ambacho Farao anaweza akareact adhibitiwe na ile nguvu. Kwa hiyo unapoona maji ambayo mto ambayo Farao alikuwa anatoka mara kwa mara, kulikuwa kuna madhabahu pale, kulikuwa kuna madhabahu pale kwenye lile eneo ambalo ndio lilikuwa linamuempower kwa ajili ya shughuli zake na kuendelea kuwatesa wana wa Israeli na kuendelea kuwashikilia wana wa Israeli na kuendelea kuwasumbua wana wa Israeli, akiwa anaratibiwa na nguvu kutoka kwenye madhabahu hiyo. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ujue eneo ambalo kuna mto, eneo ambalo kuna ziwa, eneo ambalo kuna maji, eneo ambalo kuna chemichemi, zile ni madhabahu. Kama mpendwa hatajua namna ya kucheza mchezo kwenye hilo eneo, hata kama ni kisima, mmekusanyika wote, kijiji kizima kinatumia kile kisima, wewe ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Adui anaweza akatumia pale vizuri sana na akaathiri maisha ya watu vizuri sana kwenye ile eneo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Okay, unaweza ukasema sasa mfano wa pili ni upi? Okay, twende kwenye Mathayo sura ya 8. Maana inawezekana ni kitu kipya, alafu wewe ukaona toa toa macho wewe nani, wewe Yohana unatoa toa tu macho, unafikiria hivi vitu vipo tu kama ni matini fulani hivi, kumbe yana nguvu. Mungu aweza akagusa maji, akagusa wapi kama hakuna hali ya kiroho. Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi 26. Biblia inasema hivi. Mathayo sura ya 8 23 mpaka 26. Anasema hivi. 23 anasema hivi. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea, aka pepo na bahari. Alicheza na vitu viwili, pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho za majini zina shughuli Kristo asifiwe. Mtu mmoja aliniambia aliona kwenye familia yake, yani nyumba inaenda inarudi tena, inakaribia kuanguka inarudi tena, yani ni kama vile ndoa ndio inaenda kumalizikia. Unafikiria hayo ni mashambulizi kutoka wapi yanayotetemesha mpaka na ndoa? Uwe na uhakika yanatokea majini. Kwa hiyo ukitaka kuyadhibiti, unaambia bahari shwari kuu, unakemea upepo wa kipepo, unakemea hiyo bahari ambayo inatumika kama sehemu ya kuzalisha nguvu kwa ajili ya kukuharibu na kukuvuruga, halafu unasema shwari kuu na kila kitu kinanyamaza. Chapia Bwana Yesu makofi. Inasemaje John? Hizi roho ambazo zinaleta dhoruba kwenye maisha yako, utashindwa kuinuka kabisa, utaweza kwenda mbali. Wangapi hapa ambao wanatoka kwenye maeneo ambayo kuna ziwa kwao? Nyanyua tu mikono. Unajua kuna kaziwa pembeni ama kamto. Nyanyua mikono. Wewe. Sasa wewe Lameki unanyanyua mikono ama unafanyaje? Kuna ziwa, kuna bahari, kuna mto, kuna chemchemi. Wangapi? Mungu wangu. Mnajua kwamba ni mtaji. Adui anaweza akatumia sana. Miji mikuu mingi, achilia Dodoma, miji mikuu mingi ya nchi nyingi ziko karibu na bahari. Alafu angalia tabia za zile miji. Kama unaanzisha huduma, unaanzisha kazi, unaanzisha biashara, hujadili na yale maroho yaliyoko huko ambayo kazi yao ni kunyanyua dhoruba kwenye maisha, kwenye huduma, kwenye utumishi, kwenye afya, haujaanza kuyadhibiti. Utashangaa kila wakati tu vitu vinaenda hivi, kama vinaenda vinaanguka, maisha yanataka kwenda yanainuka, unashangaa unataka kusimama unadondoka, unataka kwenda Mungu ametuonekania, lazima tuwe huru kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sasa nikupe tena mstari ili usiwe na shaka tena. Ufunuo sura ya 16. Ufunuo sura ya 16. Ufunuo sura ya 16. Ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Angalia mistari hii na mazungumzo ya maji, bahari na chemchemi. Hapa Mungu anakwenda kuachilia hukumu yake, lakini angalia hukumu alipeleka wapi? Adhabu alipeleka wapi? Anasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkavimimine vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Sema juu ya nchi. Sema juu ya nchi. Rudia tena. Ni adhabu inaenda kwenye nchi, ni hasira ya Mungu inaenda kwenye nchi, na ni malaika saba waliopewa vitasa saba vya adhabu kwa ajili ya kuachilia uharibifu na hukumu ya Mungu. Sasa angalia vile vitasa vililenga maeneo gani? Ile hukumu ya Mungu ilienda kwenye maeneo gani? Mbili, anasema akapanda akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi. Sema juu ya nchi, manake ardhi. Sawa? Ile hukumu ilienda kwenye ardhi. Hukumu ikienda kwenye ardhi, uwe na uhakika walio ndani ya ardhi ile, walio juu ya Na chemichemi za maji zikawa damu.
Unajua ukitaka kumtesa adui asipate eneo, wapendwa, hakikisha adui hana sehemu ya kufurahia.
Kila mahali mbane, kila mahali mdhibiti, angani dhibiti, majini dhibiti, kwenye nchi kavu dhibiti. Adui anayekutesa mbane maeneo yote ili akose mahali pa kutua. Tuko sawa? Kwa hiyo hukumu ya kwanza ilienda kwenye nchi, hukumu ya pili ilienda baharini, hukumu ya tatu kwenye mito na chemichemi za maji. Tano inasema, nami nikamsikia malaika wa maji akisema.
Sema malaika wa maji. Rudia tena. Rudia tena. Wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivyo. Ama anaposema na malaika wa maji, maana yake ni malaika mwenye nguvu anayesimamia maji, ndiye mwangalizi wa maji. Kwa hiyo maji yote, kama wapendwa hawataachilia malaika wa Mungu kukaa, adui ataachilia mapepo pale, adui ataachilia uharibifu pale, adui atakaa. Wapendwa, najua washaokoka, wamekuwa kiumbe kipya, hata hawaangalii mazingira yanayowazunguka, hawaangalii mito, hawaangalii chemichemi, hawaangalii, na adui anaachilia hukumu. Sasa hapa huyu ni malaika wa maji, msimamizi wa maji yote. Katika ufalme wa mbinguni kuna kitengo cha malaika ambacho kinahusika na idara ya maji. Maji ya mito, maji ya bahari, maji ya chemichemi, maji ya ziwa. Mahali pote penye maji Mungu anaachilia uangalizi wake. Kwa hiyo kama haujui kitu hicho, lazima ujue namna ya kubadilisha mamlaka, kwa sababu adui akikaa kwenye yale maji atazalisha uharibifu kwenye maji yale. Akikaa kwenye yale maji atasababisha mateso kwa watu wanaotumia yale maji ama yanayowazunguka. Kwa hiyo lazima uende mbali zaidi, ujue namna ya kucheza na yale maji. Wakati mmoja
Kuna yule mto, ni mto bwawa. Bwawa liko wapi kule? Liko Nyo. Aliniambia mtumishi mmoja wa Mungu akasema, du, mtu fulani akanitajia, sipendi kuwataja. Akatuambia tushughulikie roho za kwenye mto, naonekana ndio kuna mambo magumu yanafanyika kule kwa ajili ya nchi. Wakaenda kichwa kichwa, sema wakaenda kichwa kichwa. Walifika, walifungiwa mpaka saa 12 jioni. Lakini nilishafika pale mimi, nilishafika usiku. Tulifanya operation hiyo usiku kwenye yale maji, kwa sababu tulikuwa tunasikia kidogo tu watoto wamechukuliwa na maji, kidogo tu mtu amechukuliwa na maji, kidogo tu tukasema no, hii kitu hamna, hii ni wanaimarisha madhabahu ya maji. Na lile eneo ndio matajiri wengi wa mji wanafanya magano pale. Kama unasikia malkia wa maji, unasikia ndiye anakaa pale. Kwa hiyo hivi vitu vinavyofanyika, wapendwa, usiangalie maji kama maji mtu mwingine anavyoangalia. Jua ni lango ambalo Mungu anaweza kakaa ama shetani pia akakaa. Tuko sawa?
Kwa hiyo anasema malaika wa maji, maana yake huyu ni malaika mwenye nguvu katika maji, msimamizi wa maji, ana mamlaka juu ya maji yote. Sasa huyu atukuzwe ni wa Mungu. Sasa haujashughulikia adui, utegemee nini? Utegemee kanisa linakwendaje? Utegemee watumishi wanakwendaje? Utegemee huduma inakwendaje? Utegemee kazi za watu zinakwendaje?
Lazima itakuwa ni shida. Hakutapatikana upenyo mpaka amepatikana mtu anayejua kucheza mechi hizo ili apate kudhibiti na apate kuharibu haya mambo yaliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Okay, ngoja nikupatie mstari mwingine, maana ni somo geni kwako. Inaweza ikawa Yohana fundisho ile sura ya Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19 hadi 25.
Nimekufafanulia kidogo ili ujue. 19 hadi 25 inasema hivi. Inasema hivi.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa mji huu ni pazuri, mahali pa mji huu
ni pazuri. Sema mahali pa mji huu ni pazuri,
kama Bwana wangu
aonavyo,
lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Ni mji mzuri, inawezekana ulikuwa na majengo, ulikuwa na maendeleo fulani, ulikuwa kuna kazi fulani zinaendelea, lakini shida ya ule mji ilikuwa ni kwenye maji, ndio ilikuwa ina shida. Maji walikuwa wanatumia kwenye ule mji ndio yalikuwa ina shida. Biblia inasema yale maji hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi za maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokea huko tena kufa
wala kuzaa mapooza. Unapata picha gani? Adui alinyanyukia kupitia wapi? Kupitia wapi? Wanawake walikuwa wakipata mimba, ile mimba inatoka. Wanawake walikuwa wakipata ujauzito, ujauzito unatoka. Wakizaa wanazaa mapooza. Hakuna tena inaenda, lakini shida ilikuwa kwenye nini?
Shida ilikuwa kwenye nini? Kwa hiyo adui aliinua silaha ya kuachilia roho ya mapooza, ya kuachilia roho ya mauti, ya kuachilia nguvu ya kifo kupitia
madhabahu ya maji.
Na huyu bwana alipokuja, yeye alichukua chumvi na chombo akaenda kwenye chanzo cha maji ambacho ndio kilikuwa ni chanzo cha matatizo. Kwa hiyo kile unapoona vyanzo vya maji, kama wapendwa wako pale wameokoka hawajui,
Adui atacheza nao vizuri sana. Haijalishi kanisa liko pale, haijalishi watumishi wako pale, adui atacheza nao kushoto na kulia.
Ataua huduma, ataua. Yaani maana haya maji, akiamua kutengeneza kabustani, vimea vinakufa. Akiamua kufuga wanyama watumie maji, wanyama wanakufa. Wamama wakibeba ujauzito, ghafla ujauzito unatoka. Wamepigiwa wapi? Yale maji hayafai, yanazaa mapooza, na wanawake wakizaa watoto wanafanya nini? Wanakufa. Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya. Anasema Biblia inaeleza, anasema maji yake hayafai, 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 na nchi huzaa mapooza. Unajua mapooza? Mapooza yanatokana na neno kupooza. Chochote ambacho kinasemwa kimepooza, maana yake ni kwamba hakiwezi kuzalisha chochote au kufikia kilele chake kwa kutoa matunda. Chochote kilichopooza, hata kama huu mkono umepooza, upo, lakini hauwezi ukafanya kazi yoyote, ni kama vile umekufa. Sasa hii nguvu ndio inaachiliwa kwa jinsi ya rohoni ili kuua chochote kile kinachoendelea. Unajua watu wanasikia shetani ni mjinga sana. Very tricky. Anajua namna ya kuataki kitu kwa namna ambavyo watu hawajui. Anaangalia maji waseme tu ni maji ya kawaida, waangalie mtu waseme tu ni mtu wa kawaida, waangalie chemichemi waseme chemichemi ya kawaida, waangalie bahari waseme tu ni bahari ya kawaida, waangalie ziwa waseme tu ni ziwa la kawaida. Kumbe ni mtaji. Kama unasikia Tanzania kuna rafiki yako ameenda Ziwa Victoria, muulize. Kama kuna Ni madhabahu kabisa ambayo inatumika kuzalisha uharibifu. Unataka kupenya, lazima ubane yale maji, lazima ubane hilo lango, lazima udhibiti hilo lango, lazima ulishinde ili kutoa matokeo. Kwa sababu gani? Ndipo Ibilisi anasuka madhabahu zake kwa ajili ya kutusumbua, kwa ajili ya kutupatia mayumbayumba ya kimaisha, kiafya, kiuchumi. Sasa hayo ukiyaacha, vile vita haviwezi vikasimama mpaka vidhibitiwe. Yesu alikemea bahari na
upepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Yaone maji kwa macho ya roho, usiyaone kwa macho ya mwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa nisiendelee sana kwa sababu niache. Nikupatie tu tena kitu kingine, malaika huwa anakaaga wapi? Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 18. Alafu nimalizie hapo tuingie kwenye nani alafu tuombe. Maana leo ni siku ya kuomba. Ufunuo sura ya 14. Haleluya. 14 mstari wa 18. Angalia hivyo vitu kwenye Biblia vipo. 17 hadi 18 anasema hivi. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu iliyoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto. Sema mamlaka juu ya moto. Rudia tena. Kwa hiyo unapozungumzia tu malaika, kuna malaika msimamizi wa maji, lakini kuna malaika msimamizi wa moto. Unashangaa mioto inalipuka tu, unashangaa tu nyumba inaungua. Na Ibilisi naye anaiga huo mfumo ili ionekane kwamba na yeye anaoperate kama Mungu anavyo-operate, lakini lengo lake ni kuharibu. Ila lengo la malaika wema wa Mungu ni kuhakikisha kwamba hakuna anayeweza kukuangamiza kwa njia ya moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Daniel, Meshach na Abednego walipotupwa kwenye moto, akajitokeza malaika anayeshughulika na moto, ana mamlaka juu ya moto. Mungu akamwambia, mnafanya mchezo hilo eneo, mbona na kitengo? Kwa hiyo akawa yeye ni moto zaidi ya moto mwingine na hawakuweza kuteketea. Sema malaika wa moto. Rudia tena. Rudia tena. Naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali ukachome vichala vya dhahabu vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva. Sasa sitaki kuzungumzia haya mambo ya malaika. Malaika iko siku nitakuja na somo special kabisa la malaika ili ujue wanavyo operate. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaona kuna malaika wa maji na malaika wa nini?
Si mnakumbuka kuna mji mmoja juzi juzi hapo umepigwa vibaya na moto, alafu hawajui imetokea wapi. Mungu anaruhusu ni malaika aliharibifu linaingia linawabamiza.
Wewe wanashangaa, wanapima, hamna kinachoendelea, wanaangalia, lakini
Maana yake ni special.
Wanasubiri labda kuna mtu aliwasha kiberiti. Sasa atawasha kiberiti mji wote upate shida, hata wastuki. Alafu nyumba za maana maana ndio zinabamizwa za wale wanaojifanya madiga. Kwa hiyo sio kila moto unapokuwa unalipuka. Ndio maana kuna watu wa fire, unakuwa na chanzo chake katika hali ya watoto wameunguza godoro. Kuna mioto mingine huwe na uhakika
Ni mioto ya kiroho inayotoa matokeo kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Tuko sawa sawa jamani? Kwa hiyo nimesema eneo la maji ndio eneo ambalo adui anasuka madhabahu zake huko. Umezaliwa kwenye ukoo ambao familia yako iko majini, my Lord, my Lord, kuna nguvu zimejificha kule, zinaweza zikakubamiza vizuri tu na zikaoperate kwenye maisha yako vizuri tu kupitia madhabahu ya maji.
Nimalizie ya tatu kwa ufupi, alafu baadaye tuombe.
Eneo la tatu la vita vya kiroho ni anga.
Anga.
Umeni juu ya kabla ya anga utabananisha tu hapo. Utaona Ufunuo 9 mstari wa 13 hadi 14. Anasema Ufunuo 9:13, anasema malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja ilitoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Mto, maji yanaweza yakatumika kama eneo la kifungo. Amen. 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 Hawakufungwa angani, walifungwa kwenye mto. Na Mungu aliwabana kwa sababu ni uharibifu wao. Lakini nataka uone kwamba ulimwengu wa roho unaweza ukatumia mto kama sehemu ya kifungo cha mtu. Amen. Amen. Okay, twende kwenye anga. Anga maana yake nataka katika kuomba kwako lazima ujifunze kuharibu ratiba zote katika anga la hatima yako. Yaani anga ndio limebeba ratiba za watu walio chini ya lile anga. Anga la Kahama limebeba watu walio chini ya lile anga la Kahama. Anga la Nyakato ndio linaloratibu ratiba watu wa Nyakato waweje, watu wa Nyakato waishije, watu wa Nyakato watembeje. Anga ndio linaachilia ratiba ambazo zinawabana watu wa chini hapa. Kwa hiyo maana lazima ujifunze kuomba na kuharibu ratiba za shetani katika anga lako, katika anga la mji wako, katika anga la huduma yako, katika anga la familia yako, katika anga la ndoa yako. Kwa kadri ambavyo unavyojua vita hivi vya kiroho, utajua wazi kabisa kwamba wakati mwingine adui anaachilia madhabahu zake kupitia kwenye anga, na kama anga lako halitashughulikiwa, uwe na uhakika utatembea chini ya uongozi na maelekezo ya aliye kwenye anga. Kama ni nguvu za giza, tutaona maisha yako yanalazimishwa kwenda kwenye ile njia hata kama hutaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo madhabahu za angani huwa ndio yanaendesha na kulazimisha maisha yako yaende yanavyotaka. Efeso 2:2, Efeso 2:2, Efeso 2:2. Angalia kwanza ule moja, Efeso 2:1 mpaka nasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na dhambi. Mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi. Na haya makosa na dhambi ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, kawaida ya ulimwengu huu, hayo makosa ya na hatia mliyofanya ni kwamba mliiga dunia hii inaendaje, mliiga dunia hii inafanyaje, mliiga dunia hii ina mfumo gani. Hayo ndio yaliyoingiza katika hali ya kuwa na makosa na katika hali ya kuwa na hatia ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana uasi. Katika anga pale kuna mfalme wa uweza wa anga ambaye ndiye anafanya watu wafanye makosa, anafanya watu waende, anaweka utaratibu na sheria ambazo watu wanatakiwa wazifuate na watu wanatakiwa waishi hivyo. Akisema watu wa Nyakato hakuna kuinuka, huo na uhakika wote. Hata kanisa lisipokuwa makini linaweza lisivuke. Kwa nini? Yule mfalme wa uwezo wa anga ndiye anayetawala watu walioko chini. Ratiba za maisha ya watu wa chini ndio yanaamuliwa juu, na ndio maana lazima ujifunze kuvipiga vita katika ulimwengu wa roho, kushughulikia Na ndio maana wasomaji wa Biblia wanajua anga na ardhi vinafanya kazi pamoja. Ukitubu kwa ajili ya ardhi, anga linaachia. Kwa nini? Ni partnership. Biblia inasema mbingu zako zitakuwa chuma na anga na ardhi yako itakuwa shaba. Maana yake vina operate pamoja. Na Ibilisi akifanya agano anashirikisha mbingu na ardhi. Na hata Mungu akitaka kufanya agano huwa anasema anaita mbingu na ardhi kama shahidi. Elewa hivyo hizo lugha za rohoni kwamba mbingu na ardhi vinafanya kazi pamoja. Vikiamua kukubana hapa, huwe na uhakika upati upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko njia nyingi za kuweza kuachilia anga lako kuwa wazi. Mojawapo ni njia ya mafungu ya 10. Soma Biblia. Mafungu ya nini? Ya 10 yanaachilia anga la mtu kuwa wazi. Soma Biblia. Anasema nitazifungulia mbingu, madirisha wapi? Yatafunguka. Hautoi. Uwe na uhakika kuna maeneo utabanwa, hata kama ataomba mtumishi, kuna maeneo utabanwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Anapata uhalali wa kutokuwa connected na mbingu kwa kuachilia baraka kupitia lango la anga ambalo limebanwa kwenye ulimwengu wa giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze sana kuomba juu ya ukombozi wa anga la maisha yako. Wakikutanaga wale watu wa giza huwa wanaulizana, hivi wewe ni anga lipi? Eti John, wewe ni anga lipi? Kama ametoka kwenye anga la uchawi, huwe na uhakika itamkava juu. Hata akienda anaenda kwa ufadhili wa lile anga limemfunika hapa. Utamgundua anakuwa na influence kutokana na kile kilichoko juu, ndio kinachoamua afanyeje. Kile kilichoko juu ndio kinachoamua afanyeje, aweje kilichoko juu. Nani anayemiliki anga lake? Nani anayemiliki mbingu zake? Ndio maana unakuta kwenye ubatizo wa Yesu alipobatizwa sema mbingu zikafunguka. Neno mbingu saa zingine ni anga likafunguka, lakini wengine hayakufunguka, ya kwake ndio iliyofunguka. Kwa hiyo unapotaka kupata elimu ya anga kufunguka, viko vitu vingi vinavyochangia anga kuwa wazi, ili kuwa na connection ya moto wa madhabahu kutoka juu kuja kwako. Lakini anga likibanwa, uwe na uhakika hata maombi yanakuwa mazito, hata maombi yanakuwa yanakung'ang'ana, hata maombi yanakuwa ni magumu, hata upenyo huwezi ukaupata. Unajaribu kuomba unapata shida. Wakati mwingine huwa nakuja nikisimama hapa, labda nimekuja nimechelewa, nikasikia waimbaji wanaimba, alafu nikaangalia watu wanaimba, najua shida iko juu, shida iko juu, najua. Yaani wanajitahidi kuimba, lakini kwa jinsi ya roho unaona kuna kama wanapiga kelele hivi. Unajua tumeshataimiwa wapi? Juu. Inakata connection ya kiti cha enzi cha Mungu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mamlaka ambayo Mungu ametupa yako kwenye ardhi, yako kwenye maji, yako kwenye anga. Ndio maana kama unaomba maombi, ng'ang'ana sana maombi ya anga kulikomboa kwa damu. Utashangaa wanaanza kuleta shida. Utashangaa tu wanaanza kuleta tatizo. Utashangaa kama ni simu unaanza kupigiwa. Kwa sababu kama unatoka kwenye anga lako, kwenye mazingira yako, unaingia kwenye anga lingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoomba, kama unaingia kwenye vita vya kiroho, usiache kuyagusa maeneo matatu. Furumusha makombora huko kwenye maeneo mangapi? Matatu. Yaani hakikisha kila ukiamka asubuhi unahakikisha umewavuruga, umewachanganya kwenye anga, umewachanganya kwenye ardhi, umewachanganya kwenye maji. Wakitaka kukaa kikao wanakuta kuna kombora. Wakijali wasitulie kama ambavyo wanavyokuhangaisha wewe kila wakati una utulivu. Geuza kibao, geuza vita, waanze wao wenyewe kuhangaika, waanze wao wenyewe kusumbuka, waanze wao wenyewe kuhema, waemee nje mbele, waemee juu, wakose wanakaa wapi? Wakose wanakaa wapi?
Jeshi la angani, kuna jeshi la ardhini, kuna jeshi la nchi kavu. Na hivi sisi na pia tunamiliki. Ndio maana Mungu amezungumza ndege wanapatikana huko angani, anazungumza wadudu wanaotambaa juu ya nchi, na akazungumza juu ya maji kwa maana ya samaki. Hayo maeneo yote Mungu ameyaweka mikononi mwetu. Amen. Amen. Kama wanatumia madhabahu kwenye maji, huwe na waachilia damu ya Yesu huko, tuone kama vitauma. Kama samaki watakufa, na wao pia huko huko watabamizwa. Usiwe na huruma kwenye ulimwengu wa roho, uwe katili. Kwa sababu wakikupata hawakuonei huruma, leo ukipata wape. Amen. Amen. Mimi nimeamua fujo tu, fujo. Hawatatulia. Yaani tutavurugana kweli kweli. Yaani mpaka waombe po. Huko na wafunua, naambia Mungu hebu wafunue ni wajue. Nifunulie hawa watu, funua hawa watu. Unawabamiza huko unasema wafunuliwe. Na wakongota alafu unasema wafunuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ni imani ya kufanya mambo makuu. Amen. Ni kusimamia uumbaji wa Mungu kwa mamlaka. Nimekuonyesha namna ambavyo kuna malaika wa maji yupo. Unaweza ukaachilia, ukaomba, ukaachilia malaika wa maji kwenye maisha yenu, kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu. Lakini pia kuna malaika wa moto. Unashangaa tu nyumba zinaungua, haujui. Sasa huyu wa Mungu afanye biashara, labda kama ni adhabu ambayo Mungu ameamua kutoa, ndio utashangaa nyumba zinateketea. Na juzi hiyo kitu imetokea